Asante, asante, asante DJ. Karibu kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe Ruyagwa. Mpo tayari? Haya, tuwe na utulivu sasa. Karibu kiongozi.
Assalamu alaikum. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Nawashukuruni sana viongozi wa chama wa mkoa wa kichama wa Micheweni, wa matawi, kata na majimbo, lakini vile vile viongozi wetu wa jimbo la Konde, wanachama, wananchi na mgombea wetu katika jimbo la Konde. Kama ambavyo wenzangu wameeleza, mjumbe wa kamati kuu ndugu Othman, makamu mwenyekiti wa chama Babu Juma Duni, kwamba nidhamu ambayo wanachama wa ACT Wazalendo walioionyesha baada ya kadhia ya Konde ni nidhamu kubwa sana ambayo sisi kama chama tunawashukuruni sana. Mara baada ya kuvurugwa kwa uchaguzi ule, kulikuwa na sintofahamu kubwa sana, lakini mjumbe wa kamati kuu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alikutana na wazee hapa Pemba, akazungumza nao na akachukua jukumu la kushughulikia jambo lile. Mkamsikiliza, mkamwamini, mkasubiria matokeo ya kazi ambayo makamu wetu wa kwanza alikwenda kuifanya na kutushirikisha sisi viongozi wa chama. Nidhamu mliyoonyesha kwa makamu wa kwanza wa rais na mjumbe wa kamati kuu ya chama, chama chetu kinawashukuru sana. Kamati kuu ya chama imefarijika sana kuona kuwa wanachama wetu mnawasikiliza viongozi, na ndio maana mara baada ya kikao cha jana cha kamati kuu ikaamuriwa kwamba ni lazima viongozi wa chama wa kitaifa muende Pemba kuelezea maazimio ya kikao cha kamati kuu. Kikawaida tungefanya mkutano wa waandishi wa habari tu. Salim Bimani angeita mkutano wa waandishi wa habari akatangaza maazimio ya kamati kuu. Lakini kutokana na nidhamu kubwa mliyoonyesha baada ya mjumbe wa kamati kuu na makamu wa kwanza wa rais kuchukua jukumu lile na kuambia subirini, tunaenda kulifanyia kazi, kamati kuu ikaazimia kwamba viongozi, nendeni Pemba, nendeni Konde, nendeni Micheweni na mikoa mingine yote ya Pemba. Leo hapa tuna mikutano miwili, hapa na Chake Chake, sio? Na kesho mkoani na Wete, kwa ajili ya kuelezea maazimio ya kamati kuu. Ndio maana tuko hapa. Na makamu wa kwanza ameeleza hatua zote alizofuata. Na nipende kusema kama Babu Duni alivyosema kidogo kwamba watu walikuwa na wasiwasi, hivi kweli baada ya Mwalimu Seif kweli Itawezekana kweli? Mambo yatakwenda kweli? Watu walikuwa na mashaka, lakini naamini Maalim mwenyewe uko alipo, Mwenyezi Mungu amrehemu, kama sitakuwa na kufuru, anatabasamu kwa aina ya kiongozi ambaye amerithi mikoba yake. Afanya kazi kubwa ya kuzungumza, na sio tu kuzungumza na mwenzake kwenye uongozi wa hapa Zanzibar, rais wa Zanzibar, lakini pili alichukua jukumu la kuzungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao wote walikuwepo hapa Pemba na wakamuelewa. Lakini pili, yeye pamoja na viongozi, makamu mwenyekiti Zanzibar Babduni, naibu katibu mkuu Nasor Ahmed Mazrui, mwanasheria mkuu wa chama Omar Said Shaban, kaimu naibu katibu mkuu Salim Bimani, wakakutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaeleza mpaka wakaona kwa kweli hatukutenda haki kwa watu wa Konde, hatukuitendea haki ACT. Ni lazima tuwarejeshee watu wa Konde nafasi tena ya kuchagua kiongozi wa lini? Kitu ambacho CCM wameshakifanya walikiachia lini? Nani anakumbuka lini? Lakini huyu makamu wetu wa kwanza, mjumbe wa kamati kuu, kwa hoja, sio kwa mitutu, sio kwa kelele, kwa hoja. Na hamna furaha nzuri ya ushindi kama ushindi unaoupata vitani bila kumimina silaha hata moja. Ndio kazi ambayo Othman ametufanyia. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hekima, kumpa nguvu, kumpa uhai mrefu zaidi, ili tufike kule tunakotaka, na inshallah tutafika kule tunakotaka. Kwa hiyo tumefaidika Konde, pamoja na kwamba wote tulikuwa na hasira, lakini Konde imetuonyesha kwamba pamoja na kulia kumpoteza kiongozi wenu, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa mtu wa kuendeleza na anaendeleza. Tunashukuru sana Othman, asante sana. Sasa kuna jambo ambalo ni muhimu kulifafanua kwa wanachama wetu. Ni sehemu ya maazimio ya kikao chetu, lakini ni muhimu kulifafanua kidogo. Mara baada ya uchaguzi, hali Zanzibar ilikuwa mbaya sana. Nyinyi mnajua madhila makubwa yaliyofanyika. Mpaka leo hii tunapozungumza ni takribani wiki tu ndio kundi la mwisho la watu wetu waliokuwa jela limeachiwa. Na hili alisemwi Babduni, siku ambayo mmekutana na Rais Samia, pamoja na mambo mengine mlieleza kuhusu watu wetu ambao bado wako jela. Siku ya pili wakaachiwa. Sasa tunalieleza hili kwa Konde sababu tumeliminya, lakini ni kazi pia ambayo ilifanywa kwamba katika maelezo kwamba kuna watu wetu bado wako ndani. Mara tukasikia Omar Ali Shehe anatueleza kwenye kundi la chama kwamba jamani, wale watu wetu bana, dhamana imeachwa wazi, wamekaa miezi 6 ndani. 6 8, miezi 8, 8. Lakini kwa kazi tu ya mazungumzo na makubaliano wako nyumbani, na kesho tutakwenda kuwasalimu.
Kuwapa pole na kuzungumza nao na kuwapa moyo zaidi. Lakini hiyo ndio kazi ambayo viongozi wetu chini ya makamu wetu wa kwanza wa rais wameifanya. Sasa kitu kimoja ambacho Maalim alitueleza kwamba kwa mazingira ya Zanzibar yalivyo, bila kurejea kwenye maridhiano watu wataumia zaidi. Kwa hiyo mazungumzo yakaanza. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao Maalim alitutuma kuifanya hiyo kazi ya mazungumzo. Kwa hiyo sizungumzi kitu ambacho nilihadithiwa, nazungumza kitu ambacho nilishiriki moja kwa moja kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama, ili angalau tutoe nafasi nyingine tena ya Wazanzibari kurudi pamoja, kufanya kazi pamoja kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar. Ndio hatimaye serikali ya Umoja wa Kitaifa ya safari hii ikawa inaunda. Sisi kama ACT toka mwanzo hatukuingia nusu nusu kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa. Tuliingia miguu yote, yani kwa maana kwa moyo mkunjufu, ili kusaidiana na wenzetu kuleta nafuu kwa Wazanzibari. Ni bahati mbaya sana mambo kama Konde yanapotokea, Pandani yaliyotokea, wadi ya Kinuni yaliyotokea, ni mambo ambayo yanatuumiza kwa sababu inaonyesha kwamba ndani ya wenzetu upande wa CCM kuna ambao hawataki kuona hili la maridhiano ya Wazanzibari. Inatusikitisha na kamati kuu imesikitika sana kwamba sisi tuliingia kwa moyo wote kwamba twendeni sasa tukajenge upya mazingira ya kuweza kufanya kazi, twendeni tukaisaidie Zanzibar. Hali ya uchumi ni mbaya sana, amewaeleza hapa makamu wa kwanza, amewaeleza matatizo ya kibajeti, lakini pia kwa sababu mwaka 2020 kulikuwa kuna ni wakati mgumu sana kwa chumi kama hizi za Zanzibar ambazo zinategemea zaidi utalii kwa ajili ya mapato kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kwa tukaona kwamba ni fursa nzuri tuingie kwa pamoja na tutoe mawazo yetu tuisogeze mbele Zanzibar. Lakini inaonyesha kuna baadhi ya watu ndani wenyewe wanataka waione Zanzibar siku zote watu wanagombana, siku zote kuna vurugu. Si ni watu wa namna gani? Sasa kamati kuu ikaazimia jana kwamba ni vizuri wanachama wetu sasa wafahamu mambo gani ambayo tulikubaliana, na mambo hayo sasa wenzetu ambao wako ndani ya serikali na sisi viongozi wa kitaifa tuanze kuyasimamia yatekelezwe kama ambavyo tulikubaliana. Moja ya watu wetu waliumizwa, waliuawa, na wao wanasema kwamba na wao kuna watu wao waliuawa, polisi waliuawa. Nadhani hiyo kesi ya jamaa zetu ilikuwa inahusiana na hao, wanasema polisi waliuawa. Tukasema sawa, basi tuunde tume ya uchunguzi, Commission of Inquiry kwa Kiingereza, ipitie matukio yote yaliyotokea ili wale ambao watakutwa na makosa wawajibishwe, na wale ambao walionewa kwa kuumizwa, kupoteza ndugu na kadhalika wafidiwe. Wale ambao bado wako wanaendelea matibabu, chama kinaingia gharama kubwa sana kutibia watu. Juzi nimeletewa bill pale Arrahma pale, tunadaiwa milioni 6 kwa sababu ya watu ambao tunawapeleka kwa ajili ya matibabu walioumizwa kwenye uchaguzi wa 2020. Kamati kuu imetuagiza sisi viongozi kuhakikisha kwamba sasa Haya makubaliano ya kuundwa kwa tume ya uchunguzi wa matukio ya kidhalimu yaliyotokea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, makubaliano haya yaanze kutekelezwa mara moja, ili haki sio tu itendeke, ionekane ikitendeka. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lilikuwa sehemu ya makubaliano ya sisi kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, makubaliano kati ya kiongozi wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad aliyafanya na rais wa sasa wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tulikubaliana kwamba hii mambo ya Zanzibar kila wakati uchaguzi ikifika kuwe na vurugu, kuwe na kashikashi, yaishe sasa. Lakini hayawezi kuisha bila kuwa na maridhiano miongoni mwa jamii. Sio maridhiano ya kisiasa ya wanasiasa wachache, hapana, maridhiano ya kijamii. Tukakubaliana kwamba iundwe tume ya maridhiano ambayo itashughulika na kuangalia kwenye historia ya Zanzibar na kupendekeza nini hasa kifanyike zaidi ili kuhakikisha amani na haki ya Zanzibar inakuwa ni ya kudumu. Mpaka sasa bado tume haijaundwa. Hili ni jambo ambalo kamati kuu imeagiza kwamba wenzetu walioko serikalini na sisi viongozi wa kitaifa tuendelee kulifanyia kazi mpaka lifanyike, ili hawa watu wachache ambao hawataki kuona Zanzibar ikiridhiana, iwapo tutakuwa tuna sheria maalumu ya maridhiano inayotokana na kazi ya tume ya maridhiano, maana kwamba watu hao hawataweza tena, kwa sababu maridhiano yatakuwa ni sehemu ya sheria. Na la mwisho ambalo tulikubaliana ni mabadiliko katika tume ya uchaguzi ya Zanzibar, katika sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, katika namna ambavyo vikosi vya SMZ vinafanya kazi zake, mabadiliko ambayo ni ya kisheria tu, ni reforms za ndani, mageuzi ya ndani. Haya ndio mambo makubwa matatu. Kuna mengine, lakini haya ndio makubwa matatu ambayo tulikubaliana wakati tunaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Na sasa kamati kuu ya chama imeagiza mambo haya sasa yafuatiliwe utekelezaji wake kwa ukamilifu, ili kabla ya uchaguzi wa 2025 tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na uwanja ambao ni sawa, na tumalize uchaguzi Wazanzibari wawe wamoja. Sisi tuna msemo wetu kwenye ACT, nadhani mnakumbuka kwenye uchaguzi uliopita kwamba wanasema tunachagua mmoja tunabaki wamoja. Ndio tulivyosema kwenye mkutano mkuu kwamba uchaguzi Zanzibar ukitokea, shughuli za uchaguzi zifanyike, mbwembwe za uchaguzi zifanyike, lakini baada ya uchaguzi Wazanzibari wabaki. Ndicho ambacho tunakitaka, na haya ndiyo mambo ambayo tumeagizwa na kamati kuu. Kwanza viongozi tuyaeleze kwa wanachama, wanachama mjue hatukuingia tu kibubusa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kulikuwa kuna mazungumzo, kwa kuna makubaliano, na tukakubaliana kwamba tukishakuwa serikalini mambo haya yataanza kutekelezwa, na ni mambo mema kwa ajili ya Zanzibar. Zanzibar imeshahangaishwa mno, imeshakuwa nyuma mno. Hakuna sababu tena mambo ya kisiasa kuvutavuta maendeleo ya Zanzibar. Na mimi naamini kabisa chini ya uongozi madhubuti wa ndugu yetu Othman Masoud kwenye kikundi chetu ambacho kiko ndani ya serikali, ninaamini kabisa kwamba haya tutayafikisha yanapotakiwa, na sisi kama viongozi wa chama tutasaidiana nao wenzetu Ili tuweze kuyafikisha hapa pale ambapo panatakiwa. Tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, ya umoja wa watu, yenye maridhiano ya jamii ya Wazanzibari. Vikosi tena visifanye kazi ya kuumiza watu. Jeshi la polisi au jeshi la wananchi lifanye kazi yake kwa mujibu wa sheria. Tusirudi tena kwenye historia ya kupigana na kuuana kila wakati. Hiki ndicho ambacho kamati kuu yetu ya chama iliniagiza kuja kukieleza. Tunakieleza hapa, tutakieleza na mikoa yote ya Pemba. Nataka niwahakikishie wananchi kwamba sisi dhamira yetu na moyo wetu ni mwema sana kwa ajili ya Zanzibar kama chama. Wenzetu sasa imefika wakati waonyeshe hilo, waonyeshe kwamba wako committed, wana dhamira ya kweli kwa ajili ya amani, kwa ajili ya haki za Wazanzibari, kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari. Na chama chetu kitaendelea kuhubiri hayo ili nchi hii iweze iendelee kuwa pamoja, na sote kama chama tukae pamoja na kumpa nguvu makamu wa kwanza wa Rais Othman ili aweze kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kujenga mazingira haya ambayo ni ya haki kwa watu wote, sio haki kwa wana ACT peke yake, bali haki kwa Wazanzibari wote, wana ACT, wasio wana ACT, ambao hawana vyama, wote kwa pamoja Zanzibar iwe njema. Na ninaamini kabisa kwamba chini ya makamu wa kwanza wa Rais Othman Zanzibar itakuwa njema. Nawashukuruni sana, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.